Basi tegemea kwamba una hold profit muda mrefu, kwa sababu kwa mfano ukiangalia kutoka hapo mpaka hapa price imedondoka zaidi ya pips 387. Kwa hiyo maeneo kama haya mara nyingi yanakuwa yanatengeneza pips nyingi za kutosha kwenye market, na ukiwa makini zaidi basi utatengeneza pesa chafu sana ukibase katika maeneo ya support and resistance na ukajua namna gani ya kuweza kuya target. Ku trade na maeneo kama haya kwa kuchora zone tu haitoshi. Nitaelekeza namna nyingine bora zaidi ya kuweza kufanya hivi vitu vyote, hasa kwa kutumia volume profile. Utaweza kujua the exactly high volume kwenye market itakuwa sehemu gani. Kwa hiyo hata kama utasubiria, basi ujue kwamba unasubiria kitu gani na uelekeo wake utakuwa sehemu gani. Volume profile inakusaidia ku identify the movement of price katika uelekeo sahihi, yaani yenyewe inakusaidia kujua hasa volume ya market inaelekea sehemu gani. Kwa hiyo kwa kupitia hii utaweza kuelewa vizuri zaidi. Sehemu nyingine ambayo nilikuwa nataka kuelezea ni tumezungumzia support, tumezungumzia resistance, tumezungumzia na range market. Sema mifano mingi tumeipata katika higher time frame na nyingi zimekuwa ni ranging. Consolidation tumeziona ni chache sana, lakini zinapotokea don't hesitate katika kufanya maamuzi. Eneo kama hili pia nimeliona, hii ndio range, hii ndio ambayo tunaita consolidation kabisa kwenye market. Kama unaweza kuona hili eneo, unaweza kuona, sidhani kama hapo kuna mtu anaweza kabaya akatoka hapa, labda scalper, lakini hili eneo kwangu mimi ni eneo sahihi kabisa. Hili limetumia siku 15, watu waone, no, siku 3 guys. Ni siku 3, lakini pia limekuwa na impact consolidation kama unaweza kuona, kama hii ni siku 3, lakini imekuwa na impact kubwa kwenye market kama unavyoweza kuona imetesti sawa, break ika retest then ikapush kwenda up. Sasa namna nyingine ambayo nilikuwa nataka kuielezea ni namna ambavyo tunaweza kutrade na pattern. Namna ya kutrade na pattern. Pattern ambazo mimi huwa napenda kuzitrade ni mbili tu, ni rising wedge pamoja na falling wedge. Na mara nyingi price, let's say price inapokuwa katika uptrend, price inapokuwa katika uptrend, price inapokuwa katika uptrend kama hivi, pengine katika namna moja au nyingine ikawa imefika kwenye resistance, sawa, na kwenye resistance pale, sawa, ikaanza kutengeneza formulation kama ya namna hii, sawa guys. Ogopa sana kitu kama hichi ambacho market inakuwa imekicreate, sababu bila kujua unaweza ukajikuta umeingia kwenye changamoto bila kujijua, sawa. Unapoona price imefika kwenye resistance, sawa, na movement ya price katika eneo la resistance kupush down ikawa inakuchanganya ukashindwa kuelewa, inatembea upande upande, basi tambua moja kwa moja price hapo imetengeneza falling wedge pattern. Na falling wedge pattern kama hii, sawa. Falling wedge mara nyingi, na ukishaona pattern kama hii, basi tegemea kuweza kuona kwamba movement ya price ikiendelea.
Sawa. Tambua kabisa kwamba hii ni falling wedge, na falling wedge mara nyingi huwa inatoa opportunity ya price kuendelea kupush kwenda up. Kwa hivi ni vitu vya msingi ambavyo inabidi uvielewe. Falling wedge huwa ina push market up. Sawa. Na mara nyingi unaweza ukaona rising wedge imetembea muda mrefu, market haijapumzika. Kama unaweza ukaona pattern kama hii katika eneo la resistance, sawa. Na once ukaona market imeshindwa kuibreak, kwa sababu pattern zinakuwa confirmed zaidi pale kama price itakapo break na kuretest, sawa, inakuwa confirmed kwamba ina change direction, lakini kama haita break, na wakati mwingine unaweza kuona pattern inaendelea tu hai break, lazima i break. Kwa mfano kama ni rising wedge, ambao mara nyingi tunafahamu kwamba price inakwenda push down, lazima i break na kuretest ndio uweze confirm kwamba inaendelea. Kwa mfano kama hapa, hii ni falling wedge, lazima uhakikishe kwamba lazima i break juu then retest katika hiyo channel yako, then iweze push kwenda up. Na mara nyingi hizi patterns zinakuwa na nguvu sana kwenye market. Sawa. Sasa pia katika upande wa resistance, sasa mara nyingi hizi kwa mfano rising wedge au falling wedge zinaweza katika namna nyingi, lakini cha msingi wewe zingatia tu kwamba rising wedge huwa inatokea price inapokuwa inapanda na inakuwa very very slow. Naweza kutolea mfano mzuri wa rising wedge, sawa. Mfano mzuri wa rising wedge, kuna pair inaitwa GBP USD imetengeneza rising wedge. Nachotegemea tu ni kwamba price iweze kuconfirm, sawa, iweze kubreak na kuretest then, sawa. Kwa hiyo hii inakuwa ni rising wedge. Sasa nitaka kuonyesha mfano wa pattern ambayo inaitwa rising wedge kwenye pair ya GBP USD. Say GBP USD. Okay, tuangalie GBP USD. Tuangalia katika time frame H4. Naweza kuangalia movement ya price imetembea kwa muda mrefu, na kama ambavyo tunaweza kuona hii ni rising wedge kwenye market, na hii inapelekea kuonyesha moja kwa moja kwamba price ya GBP Japan yen ita drop, na once itakapokuja ku drop, basi nitawakumbusha, kwa sababu unaweza kuona the way ilivyopanda, imepanda ikiwa very very slope, na hii ni uchambuzi tu katika zile pattern, sawa, kama ambavyo unaweza kuona hapa GBP Japan yen na imetengeneza rising wedge, na mara nyingi rising wedge huwa ina push down, sawa. Kwa hiyo hivi ndio mfano wa rising wedge, na hapa tunazungumzia katika upande wa pattern. Upande mwingine nitakuelezea falling wedge. Nafikiri mpate kuona kidogo mfano wa tutaona rising wedge nyingine, tutatafuta na falling wedge ili muweze kupata picha nzuri zaidi. Katika nyingine rising wedge ni hii hapa, japo ilikuwa ni short, sawa. Naweza kuiona pia nayo ilikuwa ni rising wedge. Mara nyingi huwa inapenda kutokea katika maeneo ya resistance, na once inapotokea unaweza kuona movement ya price, sawa. Tutaangalia nyingine tena, tutafute falling wedge nyingine. Rising wedge ni hii hapa, kama unavyoweza kuiona, price ika break, ika retest, then ika go down. Sawa, hii ni mifano tofauti tofauti ya rising wedge. Huwa inatokea sehemu yoyote, kama hii inaweza kutokea katika upande huu, na nyingine let's say labda tuangalie katika time frame ya, tuangalie pia nyingine, tuangalie GBP CAD. Mfano mwingine ni huu hapa, inayo ni rising wedge. Naweza kuambia kitu kimoja kwamba rising wedge mara nyingi huwa ina push down. Inaweza katokea kwenye kilele kikubwa sana cha price. Mara nyingi price inapokuwa inapanda inaweza katokea, lakini kama bado pia price itaifanya continuation, bado inaweza ikatengeneza rising wedge. Hii ni inakuwa ni rising wedge, sio falling wedge. Falling wedge huwa ina push juu, rising wedge ina push chini. Tofauti wa rising wedge na falling wedge. Najaribu kuitafuta Falling wedge. Okay, sasa nafikiri nitakapopata mifano mingi tofauti tofauti mtaelewa. Leo kuna kitu nataka nizungumzie kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukatumia volume profile kudetermine direction ya market. Sawa? Let's say tunahitaji kujua, okay, let's say labda kama tunahitaji kujua direction ya market kwa hapa ilipo. Let's say labda leo ni siku ya Jumaa, sawa. Let's say labda price yetu tunataka kujua kwa kutumia volume profile inaelekea wapi, sawa. Siku inayofuata itaelekea wapi? Kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea kwenye market, sawa. Sasa market tunahitaji kujua direction ya market kwa kutumia volume profile. Na kwa nini natumia volume profile? Sasa mara nyingi huwa natumia volume profile katika maeneo ambayo nahitaji kujua ni sehemu gani ambayo market inaelekea, sawa. Let's say leo ni siku ya Ijumaa na nahitaji kufanya analysis ya siku ya Jumatatu. Nahitaji kutumia volume profile kuweza kujua matukio ya wiki nzima iliyopita, sawa. Kulikuwa kuna nini kwenye market, hasa volume kubwa ya market ilikuwa kwa sehemu gani. Kwa hiyo nitatumia volume profile kuweza kudetermine au kuweza kujua, sawa. Nitatumia volume profile kuweza kujua, sawa. Tunahitaji kujua kwamba price inaelekea wapi na kwa wakati gani. Let's say hapa ndio price ilipo. Nahitaji kujua volume ya wiki nzima ilikuwa sehemu gani na investor walikuwa sehemu gani kwenye market. Sawa, nitaangalia volume ya wiki nzima ambayo itanionyesha kwamba inaonyesha kwamba volume kubwa ya wiki nzima iko huku juu, na tosha hapo. Pia nitajaribu kuangalia kitu kingine. Naangalia, sawa, the same. So kitu ambacho nitaweza kujua ni kwamba kutakuwa na volume kubwa katika siku zinazokuja, maana market itapanda juu zaidi katika hili eneo, na POC yangu itakuwa ni hii. So I expect kama nitakuwa na buy kwenye market, basi nitafanya hichi kitu kimoja hapa, nitabuy long position yangu itakuwa ni hapo, target yangu itakuwa ni hapa juu, sawa. Stop loss yangu itakuwa ni katika hiyo wick. Then nitakuja kuona kitu gani ambacho kitaenda kutokea kwenye market. Kwa hiyo nimeweza kutumia volume profile Na kama ni price, napenda kuitumia zaidi volume profile kama katika maeneo ya support and resistance. Pale napomaliza ku determine au kuweza kujua eneo la support ni eneo ambalo ni korofi kama maeneo kama haya, sawa, ya chini, basi napotumia volume profile nitaweza kujua the most traded area katika siku zinazokuja itakuwa ni sehemu gani, na nita target au focus yangu kubwa itakuwa katika upande huo huo mmoja. Sawa, na kuna namna nyingi ambazo unaweza kutumia volume profile. Kwa hiyo utaenda kuangalia, je, hapa tuliona price ikiwa ipo chini, je, iliweza kupush mpaka eneo hili la juu? Haya, sogeze tuone. Naona price reach katika hili eneo. Kwa ina maana hii ningesogeza hivi hapa, hata kama ingekuwa ni hapa, basi ingekuwa ni kiasi fulani cha profit, au ingesogeza katika hili eneo, basi price ingeweza kubuy mpaka kwenye kiwango hicho cha price. Na naweza kuonyesha katika mifano mingi tofauti tofauti. Let's say twende sehemu nyingine tofauti kabisa ambayo sijaiona, nianzie hapa hapa ambapo hapaonekani. Hapa hapa ambapo hapaonekani. Tatizo hii chart ya open ndo tatizo. Okay, tujaribu pia nyingine. Sawa, tujaribu pia nyingine ambayo sijaiona, msije mkasema nimeiona. Nataka nionyeshe namna ambavyo naweza kutumia volume profile. Okay, tuanzie hapa. Let's say leo ndo siku yako ya Jumatatu na unahitaji kufanya analysis, uchambuzi wa hii pair kwa kutumia volume profile. So nitatumia volume profile tu, sitatumia VWAP na vitu vingine, ila nitaangalia namna ambavyo VWAP itaweza kubei na vitu vingine kama hivyo. So nitatumia time frame moja, na kama nitatumia time frame moja basi sitaweza kufanya uchambuzi wa kina wa market. Kwa hiyo nitatumia tu volume profile inaponiongoza katika time frame hiyo hiyo moja. Tarehe 15, tarehe 10. Sawa. Hii hapa ndo mara nyingi inakuwa watu inawachanganya, inakuwa very very complicated. So kitu ambacho nitaenda kukiangalia volume profile market inaonyesha katika hili eneo na kama ipo katika hili eneo, ngoja jaribu kuona kama nita change kwenye time frame ya 30 minutes haitabadilisha chochote. Kama itabadilisha chochote, basi nitakuwa target yangu nimekosea. Oh. Naona nimekosea. So target yangu ilikuwa ni kwamba nifute huku then niweze kudetermine price yangu inaelekea wapi. Kwa hiyo tungeweza kujua kwa hapa ilipofika price kwenye POC, ningeweza kushift katika time frame ya 30 minutes na kuweza kujua hasa ni kutumia time frame ya 30 minutes ningeweza kujua volume kubwa ilikuwa ipo sehemu gani, na nilikuwa nahitaji kutumia volume profile kuweza kuangalia hasa katika 30 minutes matokeo ya siku nzima tarehe 15. Okay. So nafikiri nitaandaa darasa ambalo litakuwa ni zuri zaidi tuweze kudetermine, kuweza kujua wapi price inakuelekea, au tuweze kupata nafasi yote ya kufanya uchambuzi wa pair yoyote ile. Chague pair gani? USD Japan yen ni Fanyia uchambuzi wa namna ambavyo unaweza kutumia volume profile. Volume profile hii nishaifanyia analysis this week na tukaweza kutengeneza faida nzuri hapa, so haina haja. GBP Japan yen, yes, GBP Japan yen nitacheza nayo hii. Tuangalie kwanza, tutatumia price action, tutaweza kujua ni wapi ambapo price inaelekea kwa kutumia volume profile. Tutumia support and resistance, then unakuja kutumia volume profile. Price imefika kwenye resistance na higher time frame inaniambia nini? Nataka nionyeshe namna ambavyo mimi nafanya analysis zangu. Price imefika kwenye supply area, kama unaweza kuona reversal candle hii, sawa. Then unaona price imefika katika eneo hili, na nini ambacho nategemea sasa hapa? Tunategemea kuona price iki reverse, ndio cha kwanza ni hicho kinatosha. Ngoja tuangalie kwanza ni candle gani ambayo imeform katika daily. Okay, sawa. Weekly time frame inatuambiaje? Kuna candle yote ambayo okay, sio mbaya. Time frame H4. Nachohitaji ni kujua volume. Nahitaji kujua kwa sababu hii eneo ni eneo ambalo price imefika kuliko kipindi chote kile. Tunasema nitangia Februari 2, 2020 ndio kiwango ambacho price kwa imefika. Kwa hiyo ndio kimefika leo hapa, sawa. Kwa katika namna yoyote ile GBP USD haina safari ya kuelekea. So hatua zangu za kwanza ni hizi. Kwanza nimeshajiridhisha kwamba hili ni eneo refu ambalo market ya kufika. Kwa nitachokifanya, nitajaribu kuangalia katika kipindi cha mwaka mzima, almost mwaka, sawa. Okay, sawa. Taweza kujua kwamba the most traded area ilikuwa ni eneo hili kwa muda wa mwaka mzima. The most traded area ilikuwa ni eneo hili hapa. Kwa ile eneo ndio eneo ambalo ilikuwa na investors.